Noma. Sasa kwa hii taswira na picha halisi ni kwamba Simon Happy Godfrey Msuva kuna asilimia 70 mpaka 80 kuweza kutua ndani ya uzi wa wanajangwani kuweza kusaini rasmi kabisa. Na ni kwa nini imeweza kuwa katika tafsiri hiyo? Tayari mwamba ameonekana katika ardhi ya Tanzania tena akiwa anafanya mazoezi na klabu ya Yanga. Sasa tunajua kila ifikapo kipindi cha dirisha dogo, watu wengi walikuwa wakimuhusisha Simon Msuva na klabu ya Yanga na klabu ya Simba ambazo zilionekana pia zinahitaji na zinataka pia nafasi ya kuweza kumchukua mwamba huyu. Ila nikufahamishe, siku zote lisemwalo lipo na kama lipo basi linakuja. Watu wengi walikuwa wakimuhusisha sana Simon Msuva kutua kwenye klabu Yanga, ila nikufahamishe, hatimaye hili swala na hii ndoto inaweza ikatimia na inakaribia kutimia, kwa sababu mwamba ameonekana akiwaganda sana wachezaji wa klabu Yanga katika mazoezi na amekuwa akifanya nao pia training za hapa na pale kwa uongozi pia, ambapo ni mazingira yanayoandaliwa kwa Simon Msuva kuweza kupokelewa kama mfalme ndani ya kikosi cha Yanga wana Jangwani. Na yote kwa yote yanawezekana kwa sababu mipango kazi kutoka kwa Rais Injinia Hersi ameonekana akiwa karibu sana na Simon Msuva na akiwa wanawasiliana. Kwa hiyo kwa ile connection nzuri na mawasiliano mazuri kati ya rais wa klabu Yanga pamoja na Simon Msuva, hii ni dalili njema, na pia hata kwa kuweza kuonekana akiwa anafanya mazoezi na kuanza mazoezi na klabu Yanga imekuwa ni dalili njema ya kusema kwamba Simon Msuva anarejea ndani ya kikosi cha wananchi. Hii ni Hatuboi Media, cha msingi tukutane kwenye comment.